Sasa na Happiness Mkama, yeye ni mjasiriamali na mbunifu wa nguo za kiume.
Ndio.
Wewe ninavyokutizama tu hautoki hapa Zanzibar.
Ni kweli kabisa, mi natokea Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mjasiriamali mdogo ambaye najishughulisha na ubunifu wa nguo za kiume. Kama tunatengeneza mashati kwa mfano kama hii niliyovaa, anaweza akavaa mwanaume, anaweza akavaa mwanamke. Tumejikita pia tunatengeneza mashati ya cotton na kuna yale mashati ya beach ambayo yana base, unaweza ukavaa kawaida ukitoka. Kuna mashati ambayo unaweza ukavaa ofisini na kuna mashati ambayo unaweza ukavaa ukaenda beach ukarelax. Kwa hiyo unakuwa unapendeza kama hivyo.
Kwa nini mmekuja Kizimkazi?
Tumekuja Kizimkazi ili ni fursa ya kujiendeleza, kukutana na watu tofauti tofauti na pia kukuza uchumi wetu kwa ujumla na pia kubadilishana mawazo na wafanyabiashara wenzetu. Kuna wale wenye ubobezi zaidi wanatupa tips za kuweza kujiendeleza kwenye biashara.
Mike, weke hapa kidogo.
Yes, okay, thank you.
Kwa nini ukaamua kushona nguo za kiume zaidi?
Nguo za kiume, okay. Mimi napenda jinsi design za kiume zilivyo. Napenda kutengeneza vitu vya kiume, yani ndo nimejikita huko.
Hivyo tu.
Ndio.
Unashona za kike pia?
Za kike hapana.
Kitu gani hasa, fursa gani ambayo mnadhani mtaweza kuipata huku Zanzibar?
Nimebezi. Sorry, sorry.
Fursa gani pengine mnaweza fursa?
Fursa. Oh, okay. Katika maonyesho haya nimekutana na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano nimekutana na watu kutoka Senegal, wamependa design za nguo zangu. Kwa hiyo tumebadilishana namba, wamesema watanitafuta ili niweze kudesign nguo za ofisi. Yes. Kwa hiyo ni
Unapokuja kwenye maonesho kama haya ukaonyesha watu kazi zako, huogopi mtu anaweza kaja kaiba wazo lako akaenda kutengeneza huko?
sijaogopa kwa sababu hata mimi nilipoanzia sio kwamba ni kitu nilikuwa mimi ndo nimekianzisha. Ninajifunza kutoka kwa watu. Kwa hiyo mtu anapochukua kitu changu akaenda naye kutengeneza, anajifunza kupitia mimi. Kwa hiyo naye na mimi pia ni kama natoa fursa kwa watu wengine pia kujifunza kupitia mimi.
Kabisa.
Yes.
Hii ni mara yako ya kwanza kuja Kizimkazi.
Yes, mara ya kwanza.
Kwa hiyo kitu gani kilikwambia kwamba bana safari hii, manake Kizimkazi imekuwepo kwa
Hey, imekuwepo kwa muda. Kupitia umoja wa wafanyabiashara wenzangu, nilikuwa sijawahi kuja huku kwenye maonyesho makubwa kama haya.
Ndio.
Nilikuwa tu nazunguka maonyesho madogo. Kwa hiyo wamepata kutupa tuseme ni kama experience ya biashara inavyoenda. Kwa hiyo na mimi nikaamua nije ili nione inaendaje, lakini nimeona ni fursa nzuri, imenifaa kwenye biashara yangu.
Huyu fundi anasubiri mimi nikianza kuzungumza ndo anapiga nyundo zake. Kama kwa sababu nafahamu Rais Samia atakuja kutembelea baadhi ya mabanda hapa.
Yes.
Kama akitembelea banda lako utamwambia nini?
Yes. Nitamuelezea kuhusu bidhaa zangu nazotengeneza na pia nitamshukuru kwa fursa hii aliyotutengenezea sisi wafanyabiashara, kwa sababu imetusaidia kutukuza na kukutana na watu mbalimbali. Ndio.
Kuna ombi lolote nataka kupelekea? Maanake sasa hivi na uhakika amekaa kwenye kochi lake anakutizama.
Ombi langu ni atuangalie sisi wafanyabiashara pia kwenye fursa mbalimbali kama hizi zikijitokeza, pia kwenye tuseme kama nini, kutuweza kutuvusha kwenda sehemu nyingine. Ndio, hilo ndo ombi langu.
Happiness, nashukuru sana.
Asante sana.
Na shati lako zuri limependeza.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.